Yako ni nini, ni kitu gani? Kwa mambo mengine yako kwenye kwako wewe sio ni wewe unaona nini, sio watu wanaona nini. Ni wewe una think nini, sio watu wanawaza nini. Kwa sababu tunasema kwamba the way you think work for you, the way you think work for your direction. Tena hiyo ni direct, sio indirect. Ukiwa na mtazamo fulani wa hofu, jua hata mambo mengine ambayo yalikuwa yanakuogopa yanaanza kushindwa kuogopa, yanakuwa yanakusogelea kila wakati. Lakini kwambie, dunia hii unayoiona kama jinsi unavyoitazama ipo katika dunia hii ya macho unayoiona wewe ukiwa unatembea mchana, lakini kuna ile dunia inapofika ile jioni, usiku ule unapozima au unapolala kuingia usingizi mzito, kuna dunia nyingine ambayo tunasema ni ule ulimwengu katika nafsi, ulimwengu katika roho, na hiyo ipo ambayo inakuwa kwenye mfumo wa moja kwa moja katika mawazo yako, na hiyo ipo pia. Hiyo ndio huwa haiongopi, hiyo ndio inabeba taswira kamili ya future yako katika macho tunayoyatazama sisi watu wengine. Maana yake kama changanyikeni, huwezi kuelewa vizuri mpaka uingie kwenye yamebeba sana tafsira, lakini jambo muhimu na bora la kufikiri, hakuna kitu bora sana kama cha kwanza kuwa katika afya njema, yani kuwa na uzima. Uzima ni kitu bora kuliko mambo mengine yote kwenye ulimwengu. Uzima ni bora sana, ukiwa na nguvu, ukiwa na uwezo wa kutembea na nini, hiyo ndio jambo bora. Au mambo mengine ni wewe jinsi ya kuweza kuyatafakari na kuweka target muhimu kwamba baada ya muda fulani ni nini utafanya, kwa sababu hakuna mtu anaweza akatoka huko akaangalia umuhimu wako, hayupo hata iweje. Hatuna mtu anaweza akatoka mbali akaja akasema akaangalia umuhimu wako, no, no, no. Labda kwa maelekezo kamili na Mungu, yaani Mungu nafsi yake inamwingia mtu yule kwa ajili ya kutaka kufanya jambo fulani, lakini baada ya muda fulani ile target itatoka kwako. Hayupo. Muhimu zaidi ni wako wewe, ni wewe unaona nini, unaangalia nini na target ni nini, yaani nafsi yako inawaza jambo gani, inatamani kipi cha kufanya. Lazima uwe na target muhimu, kwamba leo una target fulani, baada ya muda fulani kuna target fulani, kuna jambo ambalo litaleta chanya kwenye future yako. Usitengeneze mawazo hasi ya kama unakata tamaa, unatoka kwenye uelekeo, unatoka kwenye njia ambazo umeshaziona. Usikate tamaa, kwa sababu Mungu Mwenyezi yuko pamoja na wewe. Kama aliweza kukuumba, alikuumba kwa sura na kwa mfano wake, akaridhia kabisa utoke kule juu mbinguni uje duniani ukauvae mwili utembee na sisi wengine tukuone, basi analo jambo jema la kukupatia, analo zuri la kukupatia. Weka target nzuri nzuri, lakini fikiria kila hatua unayokuwepo, mshirikishe yeye, kwa sababu yeye ndiye anaye mawazo chanya, ili aweze kukuonesha uelekeo mzuri, uelekeo kamili na mahali gani uweze kwenda. Jinsi unavyofikiri ndivyo inavyoweza kukufanyia kazi na ndivyo inavyoweza kuziongoza njia zako. Leo ukiwaza hivi, njia zako zitakuwa hivi. Kesho ukiwaza hivi, njia zako ndivyo zinavyokwenda. Mara nyingi matokeo ya nje yanabebwa sana na jinsi unavyoweza kuona. Matokeo yako ya nje mara nyingi yanabebwa sana na ule mtazamo ulionao ndani, unachokiona wewe, unachokiwaza wewe. Matokeo yanabeba kile ambacho kimeshaanzia katika nafsi, kwa sababu nafsi ndiyo inayobeba mambo yote, inabeba kila kitu kwenye ulimwengu. Kwa mimi kutakia baraka njema, kwamba kila unapowaza waza mambo ambayo ni chanya, weka mkakati mzuri, weka mpango mzuri, ondoa hofu katika nafsi yako. Sio kila Inahitaji uthubutu kufanya jambo, na ukihakikisha katika hili unalolifanya kuna neema, kuna baraka, kuna riziki ambazo mtazipokea, kwa sababu katika mbegu moja imeandikwa, Mungu aliona msitu. Mbegu moja, Mungu akaona msitu. Ikiweka punje moja, kama ni maharage, ni mahindi, haiwezi kuzaliwa moja, utaona zimeongezeka. Mbegu yoyote utakaiweka kwenye ardhi, inapooza ikafa ikachipua, zinatoka mbegu nyingi, na ndicho alichokifanya Masihi. Ule ni mfano bora wa kutufundisha sisi mambo mengine mazuri. Kama unapoanzisha, kama ni mtaji wako umeuanzisha, kama ni biashara unaianza kwa uchache huu ulionao, kwa udogo huu ulionao, thubutu, do that, amini, change your motion, wekea mawazo panya hiyo chanya, weka kitu ambacho unaona kwamba kitakuwa na ongezeko fulani, kitaongezeka sana. Jua kwamba jambo hili linavyokwenda litaongezeka, litakuwa na ongezeko zaidi na zaidi. Usiwe na woga katika kuwekeza kwenye jambo lolote. Mtaji ni jinsi unavyoona na ni nini unachokifanya, ni nini unaona kwenye wakati upi, na umeweka mpango upi. Sio unafanya kwa sababu ili mradi no, na huku ukimshirikisha Mungu katika mawazo yako na katika hiyo dira ulioanza nayo. Ninaamini katika hilo mambo mengi mazuri na mema yatatokeza, yatakupa nguvu ya kuweza kufanikiwa, kwa sababu umeona chanya, umeona ongezeko. Katika moja kuna maelfu, katika moja kuna millions, katika moja hiyo kuna mambo mengi mazuri. Uwe chanzo cha watu wengine kuona ukombozi, kupata fursa na kupata neema. Uwe chanzo, na mimi nakuombea wewe uwe mmojawapo, uwe dira ya watu wengine, uwe njia ya watu wengine kusimama na kwenda na kupata uelekeo wa maisha yao. Uwe sababu ya watu wengine kula, kunywa, kusomesha watoto wao, kujenga na kufanya minini, kufanya mipango mikubwa. Wewe ndio uwe sababu, wewe ndio uwe chanzo cha watu wengine. Usiogope. Katika hiyo hali ndogo ulionao, fanya huku ukimshirikisha Mungu kukupa uelekeo na njia ya kwenda, ili uweze kuyafikia yale malengo na nia ya dhati ulionao katika moyo wako. Fanya kwa kuwa mkono wa Mungu uko pamoja na wewe na hautapungua kamwe. Mungu ni ongezeko. Kumbuka Mungu alipoumba kila kitu alikuwa anaumba kimoja kimoja. Kamuumba Adamu akaona itoshi, akamtengenezea Eva. Hawa. Akamtengenezea mwanamke. Leo tunao ulimwengu umejaa watu kibao na wewe ukiwepo. Natazama mimea unakuwa katika mbegu moja naona msitu. Ona kama Mungu wako alivyokuumba. Katika hicho kichache anzisha, fanya, angalia uelekeo wake, na ninaamini mkono wa Mungu utakuwa pamoja na wewe wakati wote, usiku na mchana. Na Mungu hawezi kukuacha kwa kuwa umemwamini, na atasababisha njia kutokea kwa sababu umeanza, na yeye atakuwa pamoja na wewe. Mimi nikutakia wakati mwema na utukufu wa Mungu kutangulie katika haya kina uliyoweka katika fahamu zako na kuyatafakari. Katika mazungumzo uliyozungumza unaweza ukachukua moja, sio lazima uchukue yote.
Shamba, iwe ni katika biashara, iwe ni katika anzisha chochote ambacho unaona ni muhimu katika kila kidogo ulicho nacho, ninaamini kitazaa msitu. Usiogope, kwa kuwa Mungu yuko pamoja na wewe. Mungu hakuona hofu kuanzisha ulimwengu, kutengeneza dunia tulionayo, kuweka mbegu katika ulimwengu, akakupa nguvu ya kuweza kuyatawala na kuyamiliki, yawe chini yako, uwe juu yake. Ninaamini Mungu yuko pamoja na wewe na anakulinda wakati wote, usiku na mchana. Neema hii ikuwasilie mahali popote utakapokuwa, iwe katika hii nchi tulionayo kwa sasa, Mungu akupe neema. Iwe katika nchi zingine za wageni za wenzetu, Mungu akupe neema. Iwe katika lugha hii ya Kiswahili unaweza ukaitafsiri kwa translation language ziko nyingi. Mungu atakulinda na ataweza kukuwasilishia ujumbe.